Ni takribani kilomita 70 kutoka ilipo hospitali ya rufaa ya Nkinga, mtazamaji wa NRH Digital, na hapa ni katika kijiji cha Ipumbulya, kijiji ambacho kipo tarafa ya Igunga, na lengo la kuja hapa ni katika huduma ambazo hutolewa na wataalamu wa afya toka hospitali ya rufaa ya Nkinga kupitia idara ya mama, baba na mtoto, kwa kifupi wanasema RCH. Na kitengo hicho kutuma wataalamu wake wa afya katika vijiji vilivyopo katika tarafa ya Manonga, tarafa ya Igunga na tarafa ya Mwisi. Na lengo la kufika katika vijiji hivi ni katika kusogeza huduma karibu, na wataalamu wa afya toka hospitali ya rufaa ya Nkinga hushirikiana na wataalamu wa afya waliopo katika zahanati ambao ni wa serikali, na lengo ni kusogeza huduma karibu, mtazamaji, kama nilivyosema, kwa ajili ya mama mjamzito. Kama tunavyojua mama wajawazito hawatakiwi kutembea umbali mrefu ili waweze kuhudhuria vyema kliniki zao. Na hapa nipo katika kijiji cha Ipumbulya na nitakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi, lakini pia wataalamu wa afya wanaofanya kazi pamoja na wataalamu toka hospitali ya rufaa ya Nkinga ili kutuambia kuhusiana na huduma wanazozipata mahali hapa. Ungana nami Eliud Sabuhoro wa NRH Digital. Mtazamaji wa NRH Digital, hapa kama nilivyosema nipo kijiji cha Ipumbulya na hapa kuna huduma za kliniki zinaendelea toka kwa wataalamu wa afya wa hospitali ya rufaa ya Nkinga. Na ninaye mama hapa ni mkazi wa mazingira haya, atakuwa anajitambulisha majina yake na amepata huduma gani maeneo haya. Mama, habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Mama, pengine labda majina yako unaitwa nani na unaishi maeneo gani hapa?
Kwa jina langu naitwa Ngolo Stefano. Nimezaliwa Mwanshoma.
Mwanshoma ipo hapa hapa Ipumbulya ama?
Sio hapa, ni mbali kidogo.
Sawa, hebu tunaona uko hapa na una watoto. Kwanza hao watoto wote ni wa kwako?
Hapo wa kwangu wawili, watatu yuko chini.
Aha, sawa. Hongera sana. Naona Mungu amekujalia uzao mwingi.
Asante. Asante, tunawashukuru jamani.
Sawa sawa. Hebu tuambie huduma uliyopata hapa, umepata huduma gani hapa? Tunaona umehudhuria kliniki hapa.
Huduma ya chanjo, kupima uzito kwa watoto na huduma nyingine mbalimbali kama wajawazito.
Sawa. Kwa hiyo wewe umepata huduma gani hapa?
Ya chanjo kwa mwanangu
Ni chanjo yake ya ngapi?
ya kwanza.
Na pengine ni chanjo uliyopata leo, chanjo ya kwanza, chanjo ya aina gani?
Ya kwenye mapacha.
Ya kwenye mapaja. Ni chanjo ya aina gani? Inazuia nini wamekwambia wataalamu?
Inazuia magonjwa mbalimbali kama yale ya nani ya upepo, yale ya nani ya upele, na mengine mbalimbali hapo mengi tu.
Mtazamaji wa NRH Digital, hapa bado tupo kijiji cha Ipumbulya na hapa mbele yangu ninaye mwananchi. Huyu ni mwananchi ambaye ni mkazi wa mazingira haya hapa. Atakwenda kutuambia yeye ni nani, majina yake, lakini pia amekuja kufanya nini katika zahanati hii hapa. Tunaona hapa wataalamu wa afya kutoka hospitali ya rufaa ya Nkinga wamekuja kutoa huduma za kliniki jongefu. Baba, habari yako?
Salama tu, habari.
Salama. Pengine unaitwa nani?
Mandaru Charles Kamuga.
Wewe hapa ni mkazi wa maeneo gani?
Hapa mimi ni mkazi wa maeneo ya hapa Ipumbulya. Ndio.
Na tunaona umekuja kwenye kliniki za kliniki ambazo hizi zinazoendelea hapa ambazo wataalamu wa afya kutoka Nkinga wamekuja kuziendesha hapa.
Kwa hapa nimekuja kwa ajili ya nimesindikiza mke wangu kuja kupima na mimi nije nipime afya yangu.
Umesindikiza mke wako kuja kupima, ana shida gani?
Mjamzito.
Aha, ni kliniki ya yaani ni amekuja kuripoti kwa mara ya kwanza, si ndio?
Amekuja kuripoti mara ya kwanza.
Okay. Hongera sana.
Asante bwana, na wewe hongera.
Okay, sawa sawa. Tunaona kuna baadhi ya wanaume ambao wamekuwa ni wagumu sana kuhudhuria kliniki hizi na wengi wao wamekuwa wakituma wawakilishi. Unataka kusema neno gani?
Mimi nawaambia wanaume wenzangu ili tuwe tunahudhuria kuja kupima, kuwasindikiza wake zetu wakipata mimba, tuwe tunakuja tuwe tunawasindikiza kuja kupima.
Ujumbe wako ni upi sasa kwa wataalamu wa afya kutoka Nkinga Hospital ambao wamekuwa wamesafiri umbali mrefu kutoka kule walipo, kwa maana ni zaidi ya kilomita 70, wamekuja mwendo mrefu sana kwa ajili ya kuwaletea huduma. Kwanza mmefurahia na huduma hizi zinazoendelea kwenye kijiji hiki?
Sisi hapa tu wale wadaktari wa hapa kutoka wa rufaa kutoka Nkinga, mimi nawapongeza kutuletea huduma za afya.
Mtazamaji wa NRH Digital, hapa tulikuwa katika kijiji cha Ipumbulya kilichopo wilaya ya Igunga katika tarafa ya Igunga mkoani Tabora. Na hapa hospitali rufaa ya Nkinga kupitia idara ya mama, baba na mtoto kupitia kitengo cha RCH imekuwa ikileta huduma zake hapa jongefu, kwa maana ya mobile au wanasema Kliniki jongefu au huduma ya mkoba. Na hapa tulikuwa na huduma ya kupima watoto, kupima mama wajawazito, lakini pia kutoa chanjo. Na hii imekuwa ikifanyika katika vituo 8 ambavyo vinahudumiwa na wataalamu wa afya kutoka Hospitali ya Rufaa ya Nkinga. Na vituo hivyo, mtazamaji wa NRH Digital, ni vituo ambavyo vinavyopatikana katika tarafa ya Igunga hii, lakini pia tarafa ya Manonga, lakini pia tarafa ya Mwisi. Na Hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa kutambua umuhimu wa afya na imekuwa ikiwasogezea karibu kabisa wananchi huduma za afya kwa maana ya upimaji chanjo na huduma zingine ambazo nimezitaja. Na hapa kama ulivyosikia wananchi wamezungumza ni kwa namna gani wananufaika na huduma hizi kupitia wataalamu wa afya kutoka Hospitali ya Rufaa ya Nkinga kwa kushirikiana na wataalamu wa afya wanaopatikana katika vituo vya zahanati na vituo vya afya. Na hii imekuwa ikifanyika mara mbili kwa wiki kwa maana ya siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi. Na kurejea mahali hapa itakuwa ni tarehe kama hii katika mwezi Aprili kwa maana ya mwezi wa 4, na hii ni kutokana na ratiba za kliniki zinavyotaka. Na ndio maana unaona kama ulivyoona mtazamaji, wananchi wamekuwa ni wengi, wanajitokeza kwa wingi kwa sababu ni huduma ambayo inapatikana mara moja kwa mwezi. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Eliud Sabuhoro wa NRH Digital.